Changamka utoe moja.
Acha kucheka nitakuua wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu Waislam, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Da-WAA Kenya, tumeweza kutembea tena katika kijiji cha Ruben, hapa ni Diamond, na tumeleta iftari kidogo katika iftari ambayo tumeweza kupata kwa ajili ya kuwapatia hawa mualafa katika mji huu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, sisi tumeleta hii chakula na hakuna mtu ametutuma nayo, ila tu ni kwamba kama tunavyofahamu ni kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani, wengi hapa ni mualafa na inatakana wakirimiwe. Na kwa vile leo niko na shekhe wangu Kasim, naomba wapatie hawa wasia kidogo ama wapatie mawaidha kidogo, huku sisi tukitayarisha namna ya kuwagawia hii riziki kidogo ambayo tumejaliwa na Allah. Wapatie kilima hata kama ni dakika 5 10, wallahi ni thawabu, upate hiyo faida ya kupata hizo thawabu za mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwanza mimi nina furaha sana sana, dada zangu, ndugu zangu ambao mmehudhuria, mama zangu, mimi nina furaha. Kwanza si mara ya kwanza kidogo kuwa hapa, nadhani kuna wengine wenu wananijua kwa YouTube nini. Tumekuja kufanya dawa pale msikitini, tumefanya muhadhara, mnatujua. Na tukiona watu ambao kwamba ni ndugu zetu, tuna imani sawa, wanahitaji, alafu sisi tunawakuwa katika mstari wa kuwaletea, tunasikia raha. Kitu ambao mimi ningependa mtu asijihisi mnyonge, usifikirie kwamba ati hapo unakuja kuchukua kama kusaidiwa. Hapana, hapo unakuja kuchukua haki yako kutoka kwa ndugu zako. Kwa hivyo sisi tukiwa hapa tunafurahia tukiona hivyo, na tutaki nyinyi mtu treat kama kwamba ati oh, sisi ni wafadhili tumetoka huko tumekuja kuleta msaada huko. Hapana, sisi tunajaribu hata sisi kutafuta thawabu, kutafuta akhira, na tunachotaka ni nyinyi mtuombee dua sisi na wale watu ambao wanatuwezesha katika hili jambo la khairi, swala la khairi. Tena dada zangu na ndugu zangu katika imani, mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ili watu wafanye ibada na khairati kwa wingi. Khairi si kufunga peke yake, kusaidiana. Wewe tunakusaidia na lakini ujue kuna jirani yako kule mwingine hata hana hiyo. Kwa hivyo uwe uko na nguvu ya kuweza kumsaidia, kumpatia, kuweza kumsaidia hata asiyekuwa Muislamu. Si lazima akuwe Muislamu. Nasema lakini Muislamu akishapata amwangalie pia asiyekuwa Muislamu, kwa sababu si wote ni binadamu, tunahisi njaa, tunataka chakula. Tunajaribu kufanya hivi ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aone namna ambao sisi tunajaribu kutafuta radhi yake kwa njia ambayo kwamba ametuamrisha na njia nzuri. Qur'ani inatueleza katika Suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Nyinyi enyi mlioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu na mtafute njia ya kufikia pepo yake. Hii ni katika njia ya kufikia pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika njia ya kutufikisha sisi karibu na Allah na kupata radhi zake. Na jambo kama hii ni jambo ambalo linatufurahisha sisi na nyinyi kwa ujumla. Najua saa hizi siwezi nikaingia kwa mada fulani ama topic fulani, nataka nizungumze tu kuhusu hii jambo ambalo inaendelea hapa. Nikitoka nje nitaenda nje peke yangu.
Lakini wengine akili yote itabakia hapa. Kwa hivyo inshallah walimu wataangalia namna ambavyo itatosha wenye ambavyo kwamba mmepangiliwa, kila kitu itakuwa inshallah, msiwe na wasiwasi. Jambo ambalo kwamba ni la pili na nataka ni tukumbushane na tuweze kuelewa ni kwamba wakati mtu anafanya khairi kama hii, wewe ambapo kwamba unapokea ama umeletewa hiyo khairi, ujue Allah subhanahu wa ta'ala alikuandikia khairi hata kabla hujazaliwa, kabla hata hujawa hapa ulishaandikiwa kwamba kuna watu watakuja mpaka kwenu kwa mtaa wenu, watakutafuta na wakuletee riziki. Hii ni wewe ukuwe na imani kwamba Allah ndo razaka, hakuna mtu anakula riziki yako abadan. Na kama utatoka hapo kwa kama hujapata, si kwamba umedhulumiwa, ni kwamba sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakuwa amekuandikia, na wewe hauwezi ukalazimisha kitu ambao hujaandikiwa. Kila mtu nasibu ameandikiwa na hadhi ile aliandikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia kabla ya kuzaliwa kwake, ataipata leo na itafika kwa mkono wake, kama itakuwa ni riziki yake na watoto wake na familia yake. Sisi tunaombea ikuwe ni riziki ya khairi. Nyinyi pia ambao kwamba mnapokea, mtuombee sisi dua, kwa sababu hakuna kitu tunaweza tukalipana isipokuwa tunalipana na dua. Hakuna mtu anakufanyia mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fakafi, umlipeni. Lakini hakuna kitu tunaweza tukalipa mtu ambaye anafanyia ihsani, wewe ukamlipa ihsani zaidi, labda wakati ile umekuja kufanikiwa, baadaye unakumbuka fulani bana alinisaidia, basi unamsaidia sasa ushafanikiwa. Lakini kama bado hujafanikiwa na mtu amekufanyia mema, unafaa umuombee dua, Mwenyezi Mungu pia amsaidie, amfungulie. Sisi kila mtu ana matatizo kivyake, kwa hivyo tunatafuta katika hii khairi tunaofanya, Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshie yale matatizo yetu, atuasamee wazazi wetu, atukubalie somo yetu. Nyinyi ambao mko hapa pia mnatusaidia katika hiyo dua na tunaitikia sote, kwa sababu hii ni khairi ambayo si mtu mmoja anaweza akasimama nayo. Mtu mmoja hawezi. Hii ni mpaka watu washikane, wahurumiane, wakuwe na mapenzi baina yao, ndo hizi vitu zinatimia. Na Allah ametusifu ndani ya Qur'an kwamba wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanzia masahaba mpaka saa hizi ni ruhamau bainahum, wana huruma baina yao, na hiyo huruma ndo inafanya mtu anachukua masafa mbali, anachukua gharama yote, anaweka ili aweze kumfikia ndugu yake Muislamu ambao kwamba ana mahitaji na ambao kwamba anataka khairi kutoka kwake. Kwa hivyo kama kutakuwa na kitu yote ambapo kwamba ya mapungufu ama nini, sisi tutawaelezea, lakini madamu hizi kwa hapa lazima kwanza iwafikie, kwa sababu kuna watu wengine hawana saa hizi. Kusambia ngojea mpaka tupate ya kijiji kizima ama tungojee tupate mpaka ya nyumba sijui 40 nyumba 50 ndio tuwapatie, ita take time. Tunasema hii kidogo ambayo tunapata tukimbie tuwafikishie ndugu zetu wamefunga sasa. Hii ni somo sasa ni ya sita, tunaelekea saba, sio? Somo ya saba. Kwa hivyo watu wamefanya khairat wako ibada tayari. Nyinyi ambao kwamba mko ibada na mmefunga, tuombeeni sisi dua. Allah aturahisishie sisi na nyinyi mambo yetu, sema amin. Allah tulipe sisi khairi duniani na akhira, na tustiri katika aibu zetu, madhambi zetu. Allah tustiri na tusamee. Na hii Ramadhani ikuwe ni sababu ya sisi kukaribishwa na pepo ya Allah. Wale waliotangulia wamefariki, ambao wametangulia katika haki ya Allah wasamee na wapandishe daraja zao. Waislamu ambao ni wagonjwa, labda wanahitaji, wana maradhi, hata kama ni maradhi kidogo ya malaria, maradhi kidogo, Allah waponeshe na wafanyie ikuwe ni sababu ya wao kusamehewa madhambi yao. Katika Uislamu hizi ugonjwa Allah subhanahu wa ta'ala anatuletea ili atusamee madhambi zetu. Allah atufanyie ikuwe ni sababu ya kusamehe madhambi zetu. Na wale ambao kwamba wanasimama na jambo ya khairi kama hii, Allah awapatie, walishe wao chakula ya peponi vile wanavyotulisha ya duniani, na Allah subhanahu wa ta'ala wastiri wao na familia zao. Kwa hivyo sasa itakuwa ati ni mawaidha mengi ama mambo mengi. Nawaambia, tunawakumbusha ni dua, msisahau dua, kuwaombea dua wale watu ambao kwamba wanatusaidia na sisi tunasaidia. Tujikumbuke sisi na tuwakumbuke ndugu zetu. Na sana sana katika hii mwezi wa Ramadhani, ukimwombea ndugu yako dua inakuwa ni rahisi kukubaliwa, kwa sababu ni mwezi wa khairi. Malaika wanakuombea na wewe pia. Na usiwe tu ni mtu unaomba tu dua za shari, labda unasema fulani alikosea namuombea mabaya. Muombee mazuri, malaika wanasema na wewe pia. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atupatie khairi ile ambayo tunawaombea ndugu zetu, tusamee sisi madhambi zetu inshallah. Nadhani hizi zinaendelea kufungwa tayari, nishajulikana. Nitarudisha kipaza sauti kwa Ustadh Yusuf, ataendelea kuwapatia program vile ambavyo wamepanga inshallah.
Naam. Kama ilivyo kile kichache ambacho tumepata ndicho kwanza tutashare. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza asiyeshukuru kidogo hawezi shukuru hata kikubwa. Ni mwanzo tu tushukuru kwa kile ambacho tutakachokipata, na tukipata zaidi tutawatembelea tu. Na kama tulivyosema, mtutilie dua, muatilie dua ambao wanajitolelea vitu kama hizi.
Kutoa si mchezo, sio utajiri, kutoa ni imani. Ukiona mtu anakupatia hata uga moja, hiyo ni imani. Na kufikisha vitu kama hizi, hata kuwaletea kama watu kama nyinyi, ni imani tu. Maana aliyenipatia hakuniambia fikishia watu fulani ama ni ya watu fulani ama ni ya mtu fulani, na ningemwambia nishafikisha hawezi kunifuatilia zaidi. So pia sisi kufikisha ni imani. Mwenyezi Mungu, mtuombee kwa Mwenyezi Mungu tuzidi kuwa na hiyo imani, maana kuna mwingine akipewa hata haiwezi fika katikati, hakuna kufika mahala ama haiwezi mfikia hata anayehitaji. Alafu kuhusiana na mambo ya nyumba ya msikiti ama za madarasa, insha Allah tuko na nia na tumepata feedback, lakini bado haijakuwa, lakini tumeelezwa itakuwa insha Allah. Tukuwe na subira. Mungu ajalie na tuombe dua kabisa. Mungu ajalie tupate ile gharama na tupate sehemu ya kufanyia ama ya kutengeneza msikiti yetu dogo ya Diamond na madarasa. Kwa nia yetu tunaona kwamba itakuwa kulingana na mahala na tumefikia. Hii inaitwa Diamond Ruben. Kwa hivyo tuko na nia tutapata hata sehemu ya msikiti hapa insha Allah. Ni muda mchache tu. Kuna baadhi ya Waislamu tumeongea nao, wanatuambia tuwapatie siku kadhaa wajipange, tuone kama tunaweza faidika. Na pia ustadhi ikasemekana tutafute kitu ambayo inaenenda pia na gharama za Waislamu, na pia tujaribu hata pia kuongea na wanao tuuzie hizi vitu, tuone kama hata tunaweza fungua kitu kama hiyo, kwa sababu ya hali ya Waislamu na Uislamu. So ni muhimu sana. Kwa hivyo hapa leo nasikia kuna familia ngapi?
Kuna wengi, lakini kwa saa hii tuko na wengi sana, lakini wamekuja zaidi. Nilikuwa nimesema 25, lakini sasa kwa saa hii vile tuko hapa wamekuwa wengi zaidi. Juu hapa ni kila wakati ambapo ukikuja ama kila wakati ambaye ustadha akifungua, hii ni heri ambayo wajui Uislamu ni nini. Wakati waliona tumefungua hapa Waislamu wamekuja, ndio wanajua kumbe dini ya Uislamu ndio haki. Sasa wanazidi kuingia katika hii dini.
Yaani wanazidi kusilimu.
Wanazidi kusilimu kila wakati wakiona.
Nao ambao hawajasilimu
Sasa ile kitu inakosa hapa, wacha nieleze kwa Waislamu. Ustadh hapatikani hapa kila siku kwa sababu ya kutafuta riziki yake. Kwa sababu hiyo
Lakini unapozungumza, sisi tumemfanyia ustadhi mpango, tukafungua paka hoteli. Amesema tu ni vile ni Ramadhani.
Yes.
Kwa sababu tulipangana na ustadhi akapata kijibiashara. So kile kiko anasema uzito ni Ramadhani. Japokuwa pia hata mshahara ni muhimu, anapata kitu kidogo, lakini akijaziwa ukiwa mshahara kamili, nadhani atapatikana muda wote.
Nikiongeza jambo ya muhimu, tumefunga hapa ni wakati wa Ramadhan. Kwa hivyo tunaomba wale watu tu, familia wamefunga wanakuja hapa jioni, tunaswalia hapa wakati wa jioni. Kwa hivyo tunaomba chakula ya kufungua katika jioni kama ya mwezi mzima hivi.
Ya kupikwa.
Ya kupikwa jioni kama ya mwezi moja hivi. Tunaomba, tunapitia changamoto mingi ya kufuturu.
Ya kupikwa.
Ya kupika kila wakati wa jioni tunapitia changamoto.
Atakayepika nani?
Wamama, tuko na wamama zetu hapa ambayo watajitolea. Wako wengi, hata ukiwaona hapa wako wengi watajitolea.
Sawa. Kwa hivyo ikipatikana ile ambayo hatutagawanya, itakuwa
ile tu itakuwa na tuko watu wengi, itakuwa kama ya familia itakuwa wengi juu kama sasa tuko 25 na watu pia wameongezeka, wengine wameenda kazi. Kwa hivyo hapa hata jioni tukikutana, ile maneno ya nyumba room tuliongea hiyo juzi wakati tulikuwa hapa. Na hata tunapitia changamoto kubwa sana mpaka saa hii tukiswali, wengine bado wanakaa huko katika hiyo masaa jioni, wanaongojea wengine waswali ndio waingie. Kwa hivyo bado tunarudia kupitia machangamoto, ndio maana bado tunaambia Waislamu hatuwezi choka kurudi kwenu, bado tutarudi kwenu Juu bado
Kabisa.
Mpaka tupate nafasi.
Mpaka tupate nafasi. Na sisi tunafunga kwa sababu ya Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Nayo mashallah, mimi nawahakikishia na nawafahamisha Kwamba angalau napata jumbe nzuri, japokuwa pesa bado sijapata, lakini napata jumbe nzuri, naelezwa na tunatiwa moyo. Hivi karibuni itawezekana.
Inshallah.
So tuwe na subira, na wale ambao wanatushughulikia washughulike, tuone ni vipi tutapata hizo nyumba na baadaye namna tutakavyojenga, hata kama ni msikiti mdogo wa hapa Diamond, lakini muhimu zaidi kupata hizo nyumba ama hiyo sehemu ama kiwanja. So inshallah hii ni kazi nawapatia pia, wewe kama bado na nani ustadhi hapa, mfanye bidii, viwanja tunataka zikiwa ready na muwe tunakuja wakati wowote, pengine hii wiki naweza kuambia nakuja tuongee Na mwenye kiwanja.
na mwenye kiwanja.
So tuwe na hiyo nia na tuombe Mungu, kwa sababu tukiwa na nia kuna njia. So ni hivyo, na tujaribu hawa sio Waislamu tuwafinye, hata viwanja zishuke bei kabisa. Tuko pamoja, tupate hata kama sio nyumba mbili, hata tupate zaidi. Unaona?
Kuna jambo moja nilikuwa nataka nikukumbushe kuwa kabla uanzishe kitu, hakuna mwenye anakuambia anzisha, si ndio?
Naam. Naam.
Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anakuletea wahai kuwa wewe uko na uwezo wa kusimamisha kitu fulani.
Ndio. Naam. Naam.
So sisi tulikaa chini, tukaongea, tukaona tunapoteza muda bure, saa zile hatuko kazi, tuanzishe hii kitu, Waislamu wafaidike.
Naam. Naam.
Na lengo letu kubwa si kufaidika sisi.
Ndio.
Kama vile watoto jana juzi walitangulia kusema, tunataka Muislamu mmoja ajitolee anunue kiwanja yenye itakuwa sisi tutakapokuwa kubwa tukiondoka ama tukizeeka tukifa, wale wenye watakuja nyuma yetu watapata hiyo jengo bado iko inaendelea na inafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Ndio. Ndio.
Na katika hii hali utapata wapinzani ni wengi kuliko wanaosaidia.
Naam.
Sawa?
Kweli.
Mwenye atakwambia huyu ameleta hii bei anataka kufaidika, huyu ameleta hii bei anataka kujipatia nini. So kuna sehemu zinauza bei chini kweli, lakini huwezi jenga, huwezi weka msingi wa mawe, itaingia chini kwa sababu kulikuwa na mtaro imefunika.
Naam.
Na kuna zile sehemu unaweza jenga msingi wa nini? Msingi wa mawe, alafu ukikamilisha na mabati juu.
Ndio.
Sawa? Ndio. So watu wakikupigia simu wakikwambia huku
Sawa, sisi wenyewe sisi wenyewe tutawasiliana na nyinyi na tutakuja, kiwanja Tutanunua pamoja na tutaandikisha kila kitu, itaandikishwa chini ya kundi ya TAWHID Kwa sababu ni kitu ya dawa
sio kupenda Fanya ukaguzi. Tufanye ukaguzi wote. Ndio. TAWHID DA-WAA Preachers. Wao ndio wasimamizi.
Takbir.
na ni usimamizi, itaandikishwa na baadaye tutatafuta njia hata ya kujenga. So sisi tutashikamana pamoja maadamu mambo yote yaende straight forward. Hapa ni mualafa na ustadhi, wallahi nakuhusia hawa watu wasipotee, washike vizuri, jitolelee, riziki inatoka kwa Allah Na tunavyoenda ndivyo mambo yatakavyokuwa mazuri.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo usikufe moyo. Hawa ni wengi sana wakipotea. Tunaona hata hawa ni wamama ndio wako wengi, wanaume wengi wako kazini.
Wanatupea support.
Ndio.
Hata wametoa sauti kutoka saa hii, kutoka vile walisikia unakuja ama hiyo wakati ulikuja, wana support sana lani katika hii area ya Diamond. Moses mame hapa katika hii area ya Diamond.
Inshallah.
Wallahi Waislamu kutoka hapa kwenda pale kuswali pale chini inakuwa ni changamoto. Saa nyingine mvua imenyesha, huwezi swali fajiri asubuhi, hata wewe unaogopa maisha yako.
Naam.
Kwa hivyo niko na jambo moja tu ya kuongeza kuambia Waislamu nimalizie. Juzi tumeongea mambo ya masini ya kuadhini. Waislamu mmejionea tu na macho yenu. Jambo ya muhimu kwanza ni masini ya kuadhini. Wala wakati utakuwa umejitolea masini ya kutangaza dini ya hala, malipo yako ni Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Wakati itakuwa inaidhiniwa kwa sababu wewe ndiye umetoa. Walai, hizi ndio heri unafaa uchukue. Tunahitaji masini. Swala tano ifanyike kwa kila siku. Walai tunaomba masini.
Inshallah.
Tunaomba masini ndio tunaomba. Walai tukipata masini diniwa hapa katika hii area Diamond, tutazidi kupata Waislamu wengi.
Naam. Lakini kulingana na vile ambavyo ndio nasema haya mambo yanataka subira na hataki haraka, kwa sababu sio mahala ambapo pesa imewekwa mahala fulani ati itachukuliwa. Unaona?
Mimi nilisema la muhimu kwanza hata ni hizo nyumba, kwa sababu zikipatikana mashini ni rahisi, eh? Kwa sababu msikiti ukiwa lazima uwe na vitu vya kuadhini, na sisi tunatumai huenda pengine tukapata in of course of this week.
Mashine ikipatikana inaweza ibiwa.
Hata kitu kingine, Yusuf, watu washasikia ujumbe wako, mashallah, watu wamesikia.
Eh? Naam. Ndio.
Kile watu wanasubiri ni kwanza muhimu kubwa ifanyike.
Naam.
Hii ikishafanyika, hizi nyumba mbili zikipatikana, tukiinua msikiti wetu, unaona, wacha mashini moja utapata mingi sana. So ustadhi, bado tulia, kuwa na subra, wallahi karibu sana inshallah, kuwa na subra.
Sasa hii mashine inaweza ibiwa hapa tukinunua.
Mashini hapa inaweza ibiwa. So watu wanaangalia vitu kama hizo.
Twende hatua pole pole.
Usifikirie Waislamu ati hawaangalii na hawashughuliki na jambo kama hili.
Naam.
Wanaangalia na wanashughulika, ni kwa kuwa na subra inshallah, na pamoja na ustadhi inshallah.
Najua hali mnapitia ni ngumu,
Tumeshukuru.
Ni ngumu,
lakini
Ngumu.
Haya, ustadhi,
tunajua.
tunawafariji pia.
kulingana na vile tulikuwa tumesikia na tumepangilia, ilikuwa tuko na family 25 ndio tulikuwa tuwapatie, na ndio tumeweza siku ya leo, na wallahi ilikuwa twende pande ingine, lakini tukaona bado hatujaingia Ruben. Wacha kwanza tuanze Ruben kidogo, kwa sababu ndio mualafa, ndio watu ambao wanafaa kuangaliwa mwanzo kabla ya kuangalia wengine. Tuanzie hapa, alafu insha Allah kwanza tuwatie nguvu, maana ni kutiana nguvu, na ikipatikana tutakuja na zaidi na zaidi. Na kama alivyosema Obado, kama kutakuwa programu ya kupika sio baya, na programu ya kupika inawezekana zaidi, maana kama hii chakula tungesema iwekwe kwa programu ya kupika, hii ni chakula ya siku 10 kamili, unaona?
Ndio.
So hiyo inakuwa ni nyepesi.
Tutaifanyia kazi.
So vile mmesema, sisi tutaangalia kama Waislamu wanatusikiza, wanatufuata kwa mtandao, wakijitolelea, tutawaletea chakula ya kupika kila jioni, maana kuna sehemu nyingine Botela kule tunapika kila jioni, na vijana wa kusilimu pale wanafuturu, na pia Mwihoko wametuomba tena turudi, so tuko na kibarua ya kwa ajili ya vijana ambao wanaingia katika dini.
Kila jioni. Wale hawatapata wajue tutakuja.
Na wewe kama umekuja late ukikosa ujue tutakuja tu.
Waeleze. Pia watu wameongezeka.
Wale waliotangulia bado naomba unawajua chakula ndio hii.
Wewe ndio unawajua.
Tunaacha maana kwenu. Na ndio tuwapatie
Ama tuache ama
Sijui ingekuwa bora aje.
Mimi namwachia amana.
unasemaje Waislamu, tuache amana ama tuache tumewagawia?
ama tuwagawie.
Tuwapatie ama tuache?
Tupatie mama wagawie ama sisi tuwagawie.
Toa sauti tu, usiogope. Bora tugawe.
Yeye anawajua sio?
Anasema tugawe. Basi mimi kwa leo kwanza wa mwanzo nitagawia kina mama.
Wewe unajua watu wako. Wanaenda
Alafu kama we mzee utakosa utaelewa. Lakini nayo next time tutaanza na wazee.
Yusuf, mama kama mume wake yuko nje, anasema tu niko na mume wangu pale nje. Si ni sawa hivyo ama ndio itoshe?
Naam.
Si ni kweli ama nimesema vibaya?
Yule unajua usichukue familia moja watu wawili kwa sababu ya hali vile ilivyo.
Wengine
Tuchukue vile ilivyo. Kwa hivyo basi mimi nitawakabidhi tu. Naanza hapa na huyu mama.
shika hizi.
Mama mtoto, ili yako.
moja moja, sio
Chini.
Na hii mchele hapa. Haya, nipe mchele.
Kuna mama wengine hapa nje pia kwa sababu ya nafasi.
haina shida. Wenye anapewa alafu na unapesha wengine wengine.
Kama umechukua unapatia nafasi wengine.
Nipe mchele. Haya. Hii ni ya nyinyi watatu.
Subirini wengine watoke kidogo kwanza.
Acha hao wenye watoke.
Wacheni wengine watoke. Tutajaa nafasi itajaa.
Nipe mchele zaidi. Hiyo ni ya watatu wa hapa. Haya, hapa kuna hii ya huyu mama.
Wapishe hao watoke wenye wamepata.
Ukipata hata afadhali umetoka.
Ukipata tupatie tu nafasi kidogo.
Aha, haya nipatie
Mama mtoto weka karibu. Shika.
Leta mchele. Shika mchele.
haya hii hapa ndio ya kwako.
Allah, Allah, Allah.
Hizi ni za huyu mama.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Huyo mama mwenye mtoto.
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Haya, nipatie huyo unga.
Unga yote iko huko.
Unga ya chapati.
Unga saidi iko wapi? Sio chapati.
Unga.
Ngapi?
Unga.
Unga ngapi?
Sio chapati.
Moja moja.
Hakuna ya ugali baba.
Hakuna ugali baba.
Ugali ushapeana? Shika.
Kuna hizi zingine huko nyuma. Hebu hizi unga zikuje hivi mbele.
Sasa kuwaje? Uga tulikosea kutoa uga. Uga ya ugali inatakana mtu mmoja mmoja. Kuna wengine watakosa, tafadhali.
Tuko na umetoa mbili mbili.
Tupewe moja moja. Uga ya ugali.
Kama umetonga ugali mbili. Hizi ni za ugali.
Moja tu.
Uga ya ugali nipewe moja moja. Kwa sababu ya hawa wapo huku.
Leta unga moja ya ugali moja. Leta unga ya ugali moja.
Haya, shika.
Next time zote zinafaa ziwe na zinatoshana. Mtu akichukua hiyo mbili anachukua na hii mbili.
Ukichukua uga mbili na
Wao umechukua
Itakuwa rahisi.
mchele unatoka.
ya ugali ni moja tu. Nipata.
Wapisheni wengine watoke, wengine waingie.
Wengine wenye wamepata basi watupatie nafasi.
Wewe umepata?
Kuna waya chini, chunga waya.
Hiyo peke yake. Bado ya ngano.
Chunga waya chini.
Haya, hawa wa nyuma pia wanafaa watoke.
Msitusahau kwa dua jamani.
Si ni sawa hivyo?
Achukue mzigo wake akitoka.
Na mchele ndio hiyo.
Mchele umepata?
Hivi hata itatosha. Haya, sawa hivyo.
Shikeni mchele mo. Yote mchele.
Nyinyi mko sawa sio?
Upande ugeuka.
Haya, wale wamechukua watoke.
Waongezee unga tusaidiane.
Unga ni ya chapati moja, ya nini moja.
Tatu. Ya ugali sasa iko si bado ama bado imeisha?
Unga ya chapati moja na ugali moja.
Hivyo ndio watu kila mtu at least apate.
Chapati ndio imebaki. Pole pole. Yote ingine moja.
Hao ni sawa nimeangalia. Hawa ni kuingia wameingia.
Hawa ni hao watatu ndio wameingia sasa. Sasa ugali waongezee tu.
Haya, wapatie unga moja moja.
Moja moja ugali.
Na
Hajapata mchele. Wangapi?
nipe unga ya chapati ugali moja.
Unga ugali moja.
Tatu.
Hata unajua tujachukua mahesabu hata wale wametoka. Leta uga moja ya ugali.
Sasa mwenye
Unga ya ugali.
Moja.
ametoka asirudi ndani basi.
Chukueni nyinyi watatu mkiendanga. Hiyo ugali.
Leta unga ya ugali moja.
Ndio ya.
Ugali niko nazo hapo.
Shika.
Haya.
Tupisheni. Upande hiyo wengine.
Wewe hujapata?
Kuna wengine watatuia radhi hawatapata full, watapata mchele ama wengine watapata unga.
Unga ngano.
Na unga ngano. Shikilieni nyinyi watatu.
Haya, hawa ambao hawajapata.
Wengine tuwapatie unga ngano peke yake ndio tukirudi next time.
Haya, hao wanaume.
Lete unga ngano tatu.
Hao wanaume.
Ni moja imebaki? Ni tatu, nataka watatu.
Haya, hao
Chukueni mkiondoka. Nadhani ugali pia itakuwa imeisha, sio?
Mchele ni nini ndio imeisha? Nani hajapata mchele hapo?
Yes, ndio. Basi ni hao wameshamaliza. Labda wengine waingie. Wenye wanaingia hebu angalia.
wanaume wapewe mchele. Mchele ni mingi.
Wote gawia bana vile tumefanya sasa.
Mchele iko mingi.
Mchele iko nyingi, wanaume wachukue mchele.
Hapana, tuachie afanye hiyo kazi kwa sababu bado hatuna karatasi ya kugawa.
Hakuna mifuko.
Mifuko si tutawapatia.
Alafu watengeneze. Tushamaliza sisi.
Wanaume watapata mchele wote.
Mchele tu.
Mchele ni mingi.
Kuna mama hajapata bado?
Kuna
Sawa, nyinyi mtapata mchele.
wamama subirini.
Watatu.
Watatu na hapa imebaki mchele tu.
Patie mmoja mchele yule yuko hapo. Mchele ndio umebakia.
Mwenye ako na mtoto hebu mpe mchele. Ngojea kidogo, labda hiyo karatasi. Karatasi hapa zimeisha. Tumane karatasi huyu jamaa. Na mwenye tulikuja naye.
Si wewe unajua
Lete mifuko pale.
Mfuko ile ya kubeba nini ya green hizi. Pakiti mzima. Hizi tulikuwa tunagawia chakula.
Hizo tunatumia. Si zile pale.
Zile pale.
Hai.
Sawa, ngoja karatasi kuje.
Kwanza tupatie hapo.
Ya ni muhimu sana Wagalatia.
Sasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tuko katika mtaa wa Diamond. Hapa ni Ruben na kuna kina mama zetu ambao wameingia katika dini, wako na ujumbe wa kusema. Hebu dada, unaitwa nani?
Zaituni.
Zaituni. Zaituni, uko na ujumbe gani kwa Waislamu?
Kwa nasema tunaomba dera, tunaomba hijab, tumesilimika juzi tuna.
Naam. Na wewe dada unaitwa nani?
Mimi naitwa Amina.
Naam.
Ningetaka kusema watoto wangu wanakujanga hapa Madi, hawana hizo kanzu, pia kuna msichana anataka dera.
Ndio. Ndio.
So ningependa mngetafuta mtuletee ndio at least waweze kuja kama wako sawa kama wale wengine.
Ndugu zangu Waislamu, huo ni ujumbe tena wa dharura kabisa, maana katika vitu muhimu kwa wanawake wanaoingia katika dini ni stara. So tunaomba tupate madera, mabuibui kwa ajili last time tulipata, lakini tumezigawanya zote mpaka zimeisha. Ni mwaka umepita, tumekuwa tukisafiri, tunasilimisha watu, tunawapatia. Kwa hivyo Waislamu, tunaomba hizo na kanzu, wale ambao wamesilimu wanaume, kanzu tutawaletea, kanzu zipo, kanzu tutakuja nazo, zipo hizo, hata hatutafuti. Lakini dera na buibui na mahijab tunahitajia Waislamu popote mlipo katika nchi yetu ya Kenya na wale walioko nje, kama mnaweza kutumia, wallahi tutashukuru, kwa sababu nadhani ni muhimu sana stara. Sijui unasemaje ustadhi?
Mashallah, ndugu zangu Waislamu, mimi kwanza kitu ambayo imenigusa roho ni vile ambavyo madrasa ilivyo, lakini watu wako na hamu ya kusoma mpaka wanaitisha stara, kanzu. Hebu geuka kidogo mwenye picha yangu, watu waangalie madrasa, angalia sehemu, angalia hapo chini ilivyo, sehemu ambavyo iko, lakini bado watu wana hamu ya kusoma mpaka wanahitaji stara, wanahitaji mavazi, kanzu. Ndugu zangu, tusipowasaidia mjue mtatakuwa masulia mbele ya Allah. Kila Muislamu ako na haki ya kumsaidia Muislamu mwenzake kwa mambo ya dini, ako na haki ya kumsaidia kwa mambo ya ubinadamu. Kwa hivyo ndugu zetu hawa ambao kwamba wamesilimu, hatujazaliwa pamoja, hatuzungumzi lugha moja, lakini kitu imetukutanisha ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na kwa sababu hiyo kalima na hiyo ujumbe unafaa wasikitikie. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali jasadin wahid. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mfano wa Waislamu katika kupendana kwao ni kama katika mapenzi yao, katika kuhurumiana kwao na katika kusikitiana ni kama mfano wa mwili mmoja. Idha staka minhu udhun, ukiumwa na sehemu moja kidogo tu, tadaa lahu sairul jasad, mwili mzima unasikia hauna nguvu, unaumwa. Kwa hivyo hao Waislamu wenzetu ambao wanalalamika na kuongea kwa sababu ya dini, sisi tunafaa tuumwe pale tulipo na tujaribu kuchukua hatua. Tumechukua hatua ya kufika hapa mpaka tukawafikishia nyinyi. Nyinyi pia chukueni hatua ya kupendezesha hii sehemu. Mimi natarajia inshallah hapa tutajenga madrasa kubwa ambayo itakuwa watu wanasoma. Dada zetu pia nyinyi mkuwe na imani, buibui zitakuja, na pia vijana mtapata kanzu, watoto mzidi kuwaleta wasome Qur'an. Hakuna kitu bora ambayo inaweza kusaidia na kubadilisha hii mazingira isipokuwa dini ambayo mtu ameijua. Kumwogopa Mwenyezi Mungu ndio inafanya tunakaa nao majirani kwa amani, tunakaa kwa njia nzuri, tunaheshimiana. Basi inatakana hivyo hivyo tunazidi kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu kwa vitendo. Ndio maana mmeitisha buibui, mmeitisha sehemu ya kuswali. Hii ni madrasa na ndio msikiti kabisa, sio? Madrasa na msikiti kabisa. Kwa hivyo at least tupate ifanye separation, kuwe na msikiti na kuwe na madrasa kando. Madrasa hii mara mingi, yani kwa wengi katika wanafunzi ni watu waliosilimu, na wengi ambao unaona tuko nao hapa hivi, msione makanzu mpaka kuna mtu nimemuuliza kama yeye ndio imamu. Vaa kanzu mashaallah, amependeza. Nuru watu wako nayo. Hata madada zetu kuna wengine wako kule, hata uwezi ukafikiria watu wamebadilika kwa sababu ya ile imani kuingia katika moyo wa mtu inabadilisha pia mandhari yake. Kwa hivyo nadhani mtakuwa nimeeleweka kwa hayo machache, narudishia ustadhi.
Naomba dua kwa Waislamu pia,
Waislamu pia nyinyi mtuombee dua na sisi tunaomba dua pamoja.
uombee dua Waislamu wote.
Inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma jamilna bil afiyati was salama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idna min mujibati nadama. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma arzuq kulla man jahaza hadha al-amra ya rabbal alamin. Allahumma taqabbal min ailatihim wa minhum ya rabbal alamin. Allahumma man at'amahum fa'at'imhum ta'am al-jannah innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ahshurna ma'a sayyidil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Waafa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.